Let us welcome our sister as she comes to testify what God has done to her life. Mpigie makofi. Karibu sana dada, tuambie majina yako na umetoka wapi?
Kwa majina naitwa Monica Francis, nimetoka Mlolongo.
Hebu tuambie ushuhuda wako.
Shuhuda wangu ni kuhusu uponyaji. Kulikuwa na hii teaching ya Tuesday tarehe 7. Nilikuja hapa nikiumwa na miguu huku chini. Sikuenda kwa prayer line, niliaminia Mungu mahali nilikuwa nimekaa. Alafu mtumishi wa Mungu wakati wa mass prayer akakuja akaniombea. After kuniombea, hiyo time ndio nilipata kusikia miguu yangu uchungu umeenda.
Hii miguu imekusumbua kwa muda gani?
Kutoka mwezi wa pili ndio nilianza kusikia miguu yangu iko na uchungu. Sana sana nikiamka asubuhi inakuwa na uchungu, nikitembea ama nikikaa chini sana kuamka inakuwa shida.
Je, ulijaribu kwenda hospitalini?
Sikuenda hospitali.
Uliumia tu ukamwaminia Mungu?
Sijui vile ilifanyika, maana nilikuwa nafanya kazi na kazi nilikuwa nafanya ilikuwa ya kusimama kutoka asubuhi mpaka saa 7, napumzika 30 minutes, tena naingia kazi mpaka saa 11. So nikafikiria hiyo wakati ndio nimekuwa na hiyo shida juu ya kusimama.
So hali ilikudhuru kikazi.
Ilikuwa inanidhuru nikiwa kazi, ikawa kusimama kwangu kunakuwa na shida, sometimes hata kutembea.
Ulipofika katika nyumba ya Bwana, unasema ulimwaminia katika maombi ya pamoja. Je, nini ilitendeka?
After nilikuja service, nilikuja tu nikiambia Mungu, hii miguu imenisumbua sana na sijui shida ni nini. Naomba siku ya leo ikuwe ndio siku ya mwisho kuumwa na hiyo miguu. Nikakaa chini na nikaambia Mungu, wewe ninajua wewe ndio uko na uponyaji wangu na unaweza kuniponya. So wakati mtumishi alikuwa anapita akitouch watu, nikasema vile mtumishi wa Mungu anaponiekelea mkono, ninaondoka na ushuhuda wa uponyaji, na ikatendeka.
Wow, appreciate God. So ulipowekelewa mkono na kuombewa, shida hiyo ikaenda kabisa.
Ilienda immediately. Saa hii nasikia niko sawa, nikiamka sina shida yoyote, kutembea kwangu sina shida yoyote.
Baada ya uponyaji, hali yako ya kazi iko vipi?
Hiyo time bado sikukuwa kazi, na after kuombewa hiyo siku, hiyo kesho yake nikapata simu nikaambiwa niende kazi.
Wow, so hiyo uponyaji ilikuja na breakthrough.
Yes.
Wow, appreciate God. Sasa kwa sasa unasikia namna gani?
Saa hii niko na furaha, ninashukuru Mungu sana maana amenitendea.
Hebu tembea kwa utukufu wa Mungu. Angalia asikii uchungu wowote. Bwana asifiwe. Let us appreciate God.
And truly, the word of the Lord tells us that by his stripes we are healed. On to our second testimony that comes from our sister by the name Monica Francis. She resides here in Mlolongo, Kenya, and the nature of her testimony is healing. Our sister tells us this morning, it all started in the month of February. She started experiencing pains on her feet. This really affected her because she could not work effectively, since the nature of her job entails her to stand for long hours. And because of this reason, she had to stop going to work for quite some time. On the 7th, this was on one of our Tuesday mentorship services by our father, Prophet M.K. Lazarus. While he was conducting mass prayer, he touched her. And since her faith was raised, she received her healing to God's glory. She did not only receive her healing, but also she went back to work to God's glory. Put your hands better for Jesus.
My sister, uponyaji wako ni wa kudumu milele na hautapatwa na majanga kama hii. Kaa kwa njia za Mungu, ukisoma neno lake na Mungu atakuokoa. Let us appreciate her as she go to sit down.
Amen.